بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، tulimalizia kusoma jana hadithi ya 19 na leo insha Allah tutaendelea na hadithi ya 20 kwa mujibu wa nuskha niliyo nayo mimi. Hadithi ya 20 katika babu tauba ni hadithi ya Abi Sa'id, kama alivyosema muallif rahimahullahu ta'ala, wa an Abi Sa'id Malik bin Sinan al-Khudri radiyallahu anhu anna nabiy Allah sallallahu alayhi wasallam qala كان في من كان قبلكم رجل قتل 99 نفسا. الحديث. Katika hadithi ya 20 hii mlango wa tauba, anasimulia, anatunukulia muallif rahimahullahu ta'ala kwa kusema wa an Abi Sa'id Malik bin Sinan al-Khudri radhiyallahu anhu, yapokewa kutoka kwa Abi Sa'id ambaye ni Malik bin Sinan al-Khudri sahabi. Kama wa an Abi Sa'id Sa'd, hakadha indakum, Sa'd ibn Malik ibn Sinan al-Khudri radhiyallahu anhu, yapokewa kutoka kwa Abi Sa'id Sa'd ibn Malik ibn Sinan al-Khudri, Allah subhanahu wa ta'ala amuwie radhi, anna nabiy Allah sallallahu alayhi wasallam qal, hakika nabii wa Allah sala na salama ziwe juu yake kasema, kana fi man kana qablakum rajulun, kulikuwa katika wale ambao waliopita kabla yenu kulikuwa na mtu, wale waliopita kabla yetu kulikuwa na mtu mmoja huyo, qatala 99 nafsan, kaua nafsi 99. Katika watu waliopita kabla yetu kulikuwa na mtu mmoja ameua nafsi 99. Fasala an a'lami ahli al-ard, akauliza kuhusiana na mjuzi katika watu waliomo ardhini, katika watu waliopo hapa ardhini, watu wa ardhi. Nikauliza yeye kuhusiana na mjuzi, ataka aende kwa alim akamdhihirishie kadhia yake. Kwa hivyo yeye akaulizia ni nani alim katika maulama. Fadulla ala rahib, yule bwana akajulishwa kwa rahib. Rahibu hapo kwa maana ya abid, mcha Mungu, sio yule rahib alim katika ulama wa kinaswara wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewazungumza, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, kwa sababu ruhban ni jamu ya rahib. Lakini makusudio hapa sio alim wa kinaswara, makusudio hapa rahib ni abid, mcha Mungu. Kwa hivyo akajulishwa yule bwana kwa mcha Mungu. Yeye kaulizia kuhusiana na watu wenye ilmu, lakini akaonyeshwa na akajulishwa bwana mmoja mcha Mungu. Faatahu faqal, yule bwana aliyeua nafsi 99 Akamwendea yule mcha Mungu akasema, innahu qatala 99 nafsan, hakika mambo yalivyo ameua nafsi 99. Hakika yeye huyo, hakika mambo yalivyo ameua nafsi 99. Fahal lahu min tauba, fahal lahu min tauba, je, ana yeye huyu tauba? Yani huyu aliyeua nafsi 99 ana tauba? Faqala la, yule bwana akamwambia hapana, kwa maana hana tauba. Kaliona jambo kubwa Watu 99 umeua wewe. Huyo muuaji huyo hana tauba huyo. Faqatalahu fakammala bihi 100, yule bwana akamuua na huyo pia, huyo mcha Mungu, mcha Mungu wa watu, akamuua akatimiza kwae idadi ya 100, kwa sababu ilikuwa 99 kule. Sasa huyu bwana alipomjibu, hapana, watu 99 huna tauba wewe. Akaona ya nini sasa, sina huyu bora nimuondoe tu, kamilisha idadi. Akamuua, alafu akakamilisha idadi ya 100. Thumma sala an alami ahli al-ardh, kisha kauliza tena kuhusiana na mjuzi katika watu wa ardhi. Kauliza tena kuhusiana na mwanachuoni alim. Fadulla ala rajulin alim, akaonyeshwa, akajulishwa mtu mwanachuoni, yani kwa maana akajulishwa mwanachuoni. Hii mara ya pili kaulizia, akaonyeshwa kweli mwanachuoni kwamba fulani. Faqal, kwa maana na yeye pia akamwendea akamuuliza kwa kusema, innahu qatala 100 nafs fahal lahu min tauba, hakika mambo yalivyo yeye huyo ameua watu 100, je ana tauba? Yani huyo aliyeua watu 100 ana tauba yeye? Faqala na'am, yule alim ay mwanachuoni akamwambia ndiyo, huyu aliyeua watu 100 ana tauba. Waman yahulu bainahu wa baina at-tauba, na ni nani atakayezuia baina yake yeye huyu aliyeua na baina ya tauba? Kwa maana tauba anayo, hakuna wa kuzuia hilo. Waman yahulu bainahu wa baina at-tauba, na ni nani atakayezuia baina yake yeye na baina ya tauba? Kwa sababu mlango wa tauba tumesoma jana, umefunguliwa bwana. Allah subhanahu wa ta'ala kaumba mlango wa tauba toka siku anaumba mbingu na ardhi, na uko wazi, uko upande wa magharibi huko. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameujalia mlango kuwa una mapana, mapana ambayo mtu atembea kama kwa hadithi ya jana, mtu atembea yale masafa yake kwa mpandaji kipando mwendo wa miaka 40 au 70 anatembea tu. Kwa maana mlango uko wazi, ni wewe kuingia tu huo mlango. Kama kamwambia ni nani atakayezuia baina yake na baina ya tauba? Kisha yule alim akamuelekeza, akampa maelezo, akamwambia intaliqi ila ardhi kadha wa kadha, wewe ondoka nenda katika ardhi fulani. Fa inna biha unasan ya'buduna Allah ta'ala, hakika katika ardhi hiyo kuna watu wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ondoka nenda katika ardhi fulani, huko kuna watu wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'budillaha ma'ahum, basi na wewe kamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pamoja nao. Kwa sababu ili jambo liko wazi kwa wanadamu. Ikiwa mtu kayafanya mengi na jamii inamfahamu kwamba huyu jamaa alikuwa kadha kadha kadha, basi hata ukijitia siku sasa unataka kurudi kwa Mola wako, mara nyingine ulikuwa si mtu wa kuvaa kanzu, ukavaa kanzu na kofia yako, huenda waelekea masjidi, kuna watu watazungumza tu, na huyu pia, kweli kiyama hiki. Sasa watu namna hii wanarudisha nyuma. Yani mtu ana azma ya kweli kwamba yeye anataka kurudi kwa Mola wake kweli kutokana na yale aliyopita huko nyuma.
Lakini tahamaki, kuna watu wana maneno wanaweza wakamrudisha mtu nyuma. Yani badala wamwombee dua, Masha Allah, khairi bwana, karibu bwana katika khairi. Kuna watu hawana ndimi hizo, watamwambia maneno mara nyingine ikawa ni sababu ya mtu huyu kurudi nyuma. Kama huyu bwana alim aliposikia huyu bwana kaua watu 100, baada ya kumjibu swali lake akamshauri pia, akamuelekeza, akampa taujihati kwamba wewe ondoka, nenda katika ardhi fulani, kuna watu huko wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wewe kamwabudu Allah pamoja nao. Wala tarji ila ardhik, wala usirudi katika ardhi yako, yani ardhi ambayo umeyafanya kuyafanya, usirudi huko. Fa innaha ardhu su, hakika hii ni ardhi mbaya kwako, usirudi huko. Na ni kweli, akirudi akaonekana ana mandhari fulani, yako maneno yatazungumzwa kwa watu, hawaishi maneno bwana. Kwa hivyo akampa ushauri ulio bora. Fantalaqa hatta idha nasafa at-tariq, yule bwana akaondoka mpaka alipofika katikati ya njia, yani katikati kwa maana alikotoka kuna masafa na anakoelekea kuna masafa, ndiyo maana yake hapo. Atahu almaut, yule bwana akajiwa na mauti. Tayari ashaondoka katika ardhi ile aliyoshauriwa kuondoka, lakini alipofika huko akajiwa na kifo. Fakhtasamat fihi malaikatu rahma wa malaikatu al'adhab, wakazozana kuhusiana na mtu huyu wale malaika wa rahma na malaika wa adhab, kwa maana kupita mzozo baina yao. Kisa cha mzozo, faqalat malaikatu arrahma, akasema malaika wa rahma, jaa taiban muqbilan biqalbihi ila Allah ta'ala, huyu amekuja hali ya kuwa ametubia na ameelekea kwa moyo wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo hoja au ndiyo maneno ya malaika wa rahma, kwamba huyu anakuja, huu ujaji wake huu, amekuja hali ya kuwa ametubia na ameelekea kwa moyo wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqalat malaikatu al'adhab, na akasema malaika, wakasema malaika wa adhab, innahu lam yaf'al khairan qat, hakika yeye huyu hajafanya khairi qat. Kwa maana toka ameyafanya kuyafanya huyo ndo alikuwa atoka sasa aiendea, lakini hajafanya khairi. Faatahum malakun fi surati adami, akawajia wao malaika mwingine. Sasa huyu akawajia wao malaika mwingine kwa sura ya kibinadamu, yani Allah subhanahu wa ta'ala kajalia baina ya pande mbili zinazozozana kuhusiana na mtu wao huyu, Allah subhanahu wa ta'ala akamleta malaika mwingine kwa sura ya binadamu. Faja'aluhu bainahum ay hakama, wakamjalia wale malaika, wakamjalia baina yao kuwa ni hakimu. Walipomuona tu mtu kaja na mzozo ndio huo, wenyewe wakakubaliana, tumfanye kuwa hakimu huyu. Lakini naye pia ni malaika ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Faqal, akasema yule bwana ambaye wamemjalia kuwa ndiyo hakimu, qisu ma baina al-ardain fa ila ayatihima kana adna fahuwa lahu. Akawaambia yule hakimu wao, yani yule malaika mwingine ambaye amekuja kwa sura ya kibinadamu, hebu pimeni yale masafa yaliyoko baina ya hizi ardhi mbili, fa ila ayatihima, katika ardhi yoyote katika hizi ardhi mbili au baina ya hizi ardhi mbili, kana adna fahuwa lahu, katika ardhi yoyote baina ya hizi ardhi mbili atakazokuwa karibu mno, basi yeye ndio upande huo.
Yeye wa huko, yani huko alikotoka na huko anakoelekea. Wapime ardhi yoyote ile ambayo yeye atakuwa karibu nayo, basi yeye wa huko. Faqasu, wakapima. Fawajaduhu adna ila al-ardi allati arada, walipopima wakapima wakamkuta yeye yuko karibu mno na ile ardhi ambayo alikuwa anaiendea, anaikusudia. Yani kule, sio kule alikotoka, huko anakoendea, anakokuelekea, wakakuta yuko karibu mno na huko. Faqabadathu malaikatu rahma, akachukuliwa na malaika wa rahma. Kwa maana hukumu iliyotolewa na yule malaika ikakubalika. Sasa kwa sababu upande huu anakoelekea yuko karibu nako, basi malaika wa rahma akawa ni mtu wao huyo. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin fi sahih, na katika mapokezi mengine katika sahih, fakana ila alqaryati as-saliha aqraba bishibrin. Katika lafdhi au mapokezi mengine ya hadithi hii nasema akawa yeye huyo katika kile kijiji chema, yani kule anakoelekea kwa watu wema, aqraba bishibrin, alikuwa karibu mno na ardhi hiyo kwa kiasi cha shibri tu. Fajuila min ahliha, sasa akafanywa yeye ni katika watu wa ardhi hiyo, kwa maana ni mtu wa kheri huyo. Wa fi riwayatin fi sahih, na katika riwaya nyingine, mapokezi mengine katika sahih, fa auha Allahu ta'ala ila hadhihi an tabaadi. Allah subhanahu wa ta'ala katika lafzi nyingine akaipa ufunuo katika ile ardhi kwamba wewe kuwa mbali, ni kimasafa. Allah subhanahu wa ta'ala akaiamrisha ile ardhi ambayo yule bwana ametoka, akaiambia kuwa mbali, yani kimasafa. Wa ila hadhihi an taqarrabi, na katika ardhi hii ambayo anaiendea yule bwana, Allah subhanahu wa ta'ala akaiamrisha wewe kuwa karibu, kwa hikma yake, kwa sababu mja wake amemjua nia yake bwana, kwamba huyu ni taibu, hata kama hajafanya kitu, mujarradi wa ile nia aliyoonyesha katika tauba. Ndio maana tukasema tauba ni ibada kubwa sana. Si twazembea tu jambo la tauba, ibada kubwa sana. Angalieni huyu, ile nia yake, kwa bwana mimi naelekea, natubia, naenda huko waliko wacha Mungu, nikakae nao, nifanye nao ibada. Kwa nia yake tu Allah subhanahu wa ta'ala ameiangalia nia yake, akaamrisha ardhi hii kuwa mbali, na akaiamrisha ardhi hii anayoiendea kuwa karibu. Waqal qisu ma bainahuma, na akasema kwamba pimeni sasa, pimeni baina ya hizo ardhi mbili. Fawajaduhu ila hadhihi aqraba bishibrin faghufira lahu, walipopima wakamkuta yeye katika ile ardhi ambayo anaiendea ipo karibu mno na yeye, faghufira lahu, Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe yeye. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine ya hadithi hii, fanaa bisadrihi nahwaha, akamili akaelemea kwa kifua chake upande wa ile ardhi ambayo alikuwa anaiendea. Katika baadhi ya lafzi imekuja hivyo, kwa maana baada ya kupima inaonekana amezidi kiasi fulani katika ile ardhi ambayo yeye alikuwa anaiendea, na hii ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo akahesabika kwamba yeye ni katika wa ardhi ile, siyo hii aliyotoka. Hadithi hii ina faida, lakini mimi nataka niisome faida moja tu, kwa sababu faida hii inafungamana na ile hadithi tuliyoisoma nyuma katika mlango wa nia. Idha iltaqa almuslimani bisayfihima falqatilu walmaqtul fi an-nar. Ikaja sasa mtu ashaua tayari, wamekutana wawili wakauana, mmoja kamuua mwenzie, lakini mwingine akatubia. Ni swali ambalo nasikia lilikuwa linazunguka kwenye Kwenye vichwa vya watu wengi. Mwingine katubia, inakuwaje tauba yake? Tukatoa maelezo hapo. Tulitoa maelezo hayo, sio? Sasa shekhe ameleta istifsali bora kabisa Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, naomba niisome. Yani kana kwamba alikuwa anatujua ile jambo letu ambalo linagusa katika vichwa. Shekhe anasema fa fi hadha dalilun ala fawaid kathira, na katika hadithi hii kuna dalili juu ya faida nyingi. Minha anna alqatila lahu tauba, miongoni mwa faida ni kwamba yule aliyeua ana yeye tauba. Wa dalilu dhalika fi kitabillah, na dalili ya hilo inapatikana katika kitabu cha Allah, qauluhu ta'ala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa Allah subhanahu wa ta'ala hasamehe kwa yule amshirikishaye yeye, na anasamehe kinyume na shiriki kwa amtakaye. Yani ma duna shirki, anakusudia Allah subhanahu wa ta'ala kinyume na ushirikina. Fa inna Allah yaghfiruhu idha shaa, kinyume na ushirikina Allah subhanahu wa ta'ala husamehe akitaka. Wa hadha alladhi alayhi jumhur ahli alilm, na kauli hii ndiyo wakonayo jumhur katika ahli alilm. Wa dhukira an Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, na ikatajwa kutoka kwa Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma anna alqatila laysa lahu tauba, kwamba aliyeua hana yeye tauba. Lianna Allah yaqul, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yaqtul mu'minan muta'ammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adhaban adhima. Na yoyote mwenye kumuua mu'min kwa makusudi, basi jazaa yake na malipo yake ni jahannam, khalidan fiha, ataishi humo katika moto wa jahannam. Wa ghadiba Allahu alayhi, na Allah subhanahu wa ta'ala kamghadhibikia juu yake. Wa la'anahu, na Allah kamlani mtu huyo. Wa a'adda lahu adhaban adhima, na Allah subhanahu wa ta'ala kamwandalia yeye adhabu kubwa. Walakin ma dhahaba ilayhi aljumhur huwa alhaq, shaka nasema lakini ile kauli waliokwenda nayo jumhur ndio kauli ya haki. Wama ruya au an Ibn Abbas, na ile kauli iliyopokelewa kutoka kwa Ibn Abbas, fa innahu yumkin an yuhmala ala annahu laysa lahu tauba binisbati lilmaqtul. Na ile kauli iliyopokelewa kutoka kwa Ibn Abbas hii yachukuliwa hivi kwamba hakika hakuna tauba kwa munasaba wa yule aliyemuua. Twendeni pamoja. Hakuna tauba kwa yule aliyemuua. Tuendeleeni. Wadhālika lianna alqatila idha qatala, yawa hivyo kwa sababu muuaji pindi akiua, taallaqa fihi thalathatu huquqin, kuna kufungamana, inafungamana na huko kuua haki tatu. Muuaji pindi akiua ndani yake kunafungamana na haki tatu. Alhaqu alawwal lillah, haki ya kwanza ni haki ya Allah. Wathani lilmaqtul, na haki ya pili ni haki ya yule aliyeuliwa. Wathalith liawliyai almaqtul, na haki ya tatu ni ya wale wenye mtu wao aliyeuliwa, wale ambao wanamrithi, wale auliya wanamrithi yule aliyeua, jamaa wa yule aliyeuliwa, nao pia wana haki. Amma haqqullahi fala shak anna Allah yaghfiruhu bitauba. Amma haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, shaka sema hakuna shaka Allah subhanahu wa ta'ala husamehe haki hiyo kwa tauba.
Kwa maana aliyeua akitubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hana shaka atamsamehe kwa hiyo tauba yake. Liqauli Allah ta'ala, wa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim, sema Muhammad, waambie waja kwamba enyi waja wangu ambao mmefanya israf juu ya nafsi zenu, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kutokana na rahma za Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, hakika Allah anasamehe madhambi yote. Hii ni haki ya Allah, tuelewana eh? Waliqaulihi ta'ala, na kwa ushahidi wa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, wakati anawasifia wale waumini na wale ambao hawamuombi pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala Mungu mwingine, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaq, wala hawaiui nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiharamisha kuuliwa kwake isipokuwa kwa haki. Naam, nafsi inaweza ikauliwa kwa haki, kama vile aliyeua auliwa kwa haki kabisa, kama vile mzinifu aliyewahi kuoa au kuolewa akikutwa na uchafu wa zinaa anauliwa kwa haki ya Uislamu. Au yule aliyebadilisha dini yake ya Uislamu akajiunga na dini zingine huko, man baddala dinahu faqtuluhu, mwenye kubadili dini yake, kubadilisha dini yake muueni. Kwa hivyo hawa wa sampuli tatu hawa wanauliwa kwa haki ya Uislamu. Wala yaznun, Allah anasema wala hawazini. Waman yaf'al dhalik, na mwenye kuyafanya hayo, yalqa athama, atakutana na bonde la moto wa Jahannam. Kama alivyotafsiri Ikrima, anasema athama wadu jahannam, ni bonde katika mabonde ya moto wa Jahannam, atakumbana nayo. Na mufassiruna wengine wakatafsiri yalqa athama, atakumbana na adhabu kali kabisa. Na hayo hayapishani, kwa sababu hiyo adhabu kali ataadhibiwa huko motoni. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema yudha'afu lahu al'adhabu yawm al-qiyama, atazidishiwa yeye huyu adhabu siku ya kiyama. Wa yakhlud fihi muhana, na atakaa humo hali ya kuwa ana udhalili katika moto wa Jahannam. Illa man taba, isipokuwa yule mwenye kutubia, wa amana wa amila saliha wa amila amalan saliha, na akaamini akafanya matendo mema, faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, hao ndio Allah subhanahu wa ta'ala atabadilisha yale mabaya yao yatakuwa mema. Kwa hivyo kwa ushahidi wa aya hii ni kwamba aliyeua anasameheka kwa haki ya Allah, lakini atasamehewa kwa ile haki ya Allah, kwa sababu aliyeua tumeona kuna haki tatu amezivuruga. Wa amma haqqu al-maqtul, amma haki ya yule aliyeuliwa, haki ya pili hiyo, fa inna tawbata al-qatil la tanfa'uhu wa la tuaddihi haqqahu, hakika tauba ya yule aliyeua haimnufaishi kitu wala hawezi kuitekeleza kwa haki yake, kwa sababu nyewe mnafahamu ukimdhulumu mtu atakiwa urudishe ile madhlama au utahallal kutokana na kile ulichokudhulumu, alafu ufanyeje? Alafu utubie. Sasa wewe ushamuua, haya unamrudishiaje roho yake? Kwa maana hilo linabakia, mtaenda kujuana kiyama. Tafsiri hii iko vizuri sana. Kwa hivyo sio vyema kusema tu kwamba anasamehewa. Ukitaka kusema anasamehewa, sema kwa haki ya Allah atasamehewa, lakini huyo aliyemuua huyo hii. Sasa Sheikh anasema katika haki hii ya pili, li'annahu mata, kwa sababu huyo aliyeuliwa shakufa, wala yumkini alwusul ila istihlalihi, wala haiwezekani kumfikia katika kutahallal kwake, yani kwa maana ukatahallal kwake yeye, ukajitoa katika ile madhlama, au tabarru Min damihi, wala haiwezekani vile vile wewe ukatabarra kutokana na damu yake. Damu yake tayari ushaimwaga, haiwezekani. Fahadha huwa alladhi yabqa mutalaban bihi alqatil, na hili ndilo atabakiwa nalo, kuwa hili atabakiwa nalo, anadaiwa, anatakiwa yule aliyeua damu ya mtu, dhulma uliyomfanyia itabaki pale pale, wala utaba, hata kama tatubia. Wa idha kana yaumul qiyama, na ikifika siku ya kiyama, ikiwa siku ya kiyama, fallahu yafsilu bainahum, na Allah ndio atahukumu baina yao. Na nyinyi mnajua siku ya kiyama katika haki ambazo zitakuwa mwanzo watu kuhukumiwa, kwanza ni swala katika haki ya Allah, lakini pili ni damu katika haki za baina ya waja, damu. Kwa hivyo hili watakuja kuhukumiwa. Sasa siku ya kiyama unakuja kumlipa nini? Uliyemuua utamlipa nini? Kwa hivyo Allah aseme nimekusamehe mimi haki yangu. Huyu si utaimba naye na umeua. Nyie fikirieni Mtume alayhi salatu wassalam, kisa cha Usama katika ile vita alipomuua yule aliyesema la ilaha illa Allah, kwa sababu Muislamu yule. Yeye namna alivyoona akasema huyu, alivyomtafsiri kwamba huyu katamka kaogopa panga huyu, kwa sababu na yeye pia walimtight maswahaba, anataka kumuua akatamka shahada. Yeye katafsiri kwa haraka haraka, huyu katamka huyu kwa sababu ya kuogopa panga, akamuua. Alipokuja kusimuliwa Mtume alayhi salatu wassalam, Mtume alikariri kaifa tasnau bila ilaha illa Allah, vipi wewe utafanya na utafanyaje na hii la ilaha illa Allah. Mtume alayhi salatu wassalam alikariri neno hili mpaka Usama anasema tamannait, nilitamani mimi, lam akun aslamtu ba'd, siku ningekuwa nilitamani milaiti kama ningekuwa nisingesilimu kabla ya hapo. Kwa maana ile la ilaha illa Allah, na tayari ashamuua mtu wa sampuli hii, hii ataenda kudaiwa tu, ataenda kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sio story ya kwamba anasamehewa, kwa sababu Allah hii lugha ya jumla anasamehewa moja kwa moja hii, kana kwamba ndio basi limeisha, au sio? Halijaisha. Kuna haki ya binadamu mwenzie uliyemdhulumu. Kwa hivyo hii yenyewe ichungwe. Kwa hivyo Allah akisema nimekusamehe mimi kwenye haki yangu, kuna haki imebakia. Sasa kuna haki ya tatu wanachuoni wanasema amma wa amma haqqu awliyai al-maqtul, amma ile haki ya wale jamaa yao yule aliyeuliwa, jamaa wa yule aliyeuliwa, fa innaha la tasihhu tauba, hakika mambo yalivyo haki hiyo pia haitosihi tauba, taubatul qatil, tauba yule aliyeua, hatta yusallim nafsahu, mpaka aisalimishe nafsi yake kwa wale watu aliyewaulia ndugu yao. Ila awliyai al-maqtul, asalimishe nafsi yake kwa wale watu aliyewaulia ndugu yao. Wayuqirru bilqatli, na akiri na akubali kwamba nimeua, kwamba ameua. Wayaqulu ana alqatil, na aseme mimi nimeua kweli, mimi nimeua. Wa ana baina aidikum, na mimi niko mbele yenu. In shi'tum uktuluni, mkitaka na mimi pia niueni, mimi naisalimisha hapa mbele yenu, mkitaka pia niueni na mimi. Wa in shi'tum khudhu dia, wa in shi'tum khudhu dia, na ikiwa mtataka basi chukueni dia, ngamia mia. Wa in shi'tum ismahu, na mkitaka nisemeheni. Ina maana anajisalimisha huyo. Hii ni haki ya tatu kwa wale waliyeuliwa ndugu yao, inabidi awafuate, alafu azungumze maneno haya: jamani, mkitaka niueni, mkitaka chukueni dia, ama mkitaka nisemeheni. Ajisalimishe. Kwamba haya mambo matatu atakiwa mtu ayafanye. Yote haya yana uzito kwa hakika, lakini hili moja la kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu umemkosea Allah, amekataza kuua, wewe umeua, umemkosea. Kwa hivyo hili kwa Allah aweza kukusamehe, kwa sababu dhambi hii siyo shirki. Lakini kwa huyu uliomuua na hujajisalimisha kwa wale wenye ndugu uliyewaulia ndugu yao, Kesi iko pale pale. Kwa hivyo lafdhi hii sio kuleta neno moja kuwasamehewa, kupita tafsili namna hii itakuwa ni bora kama alivyofanya al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Kwa hivyo ningeomba tuishie hapa kwa leo, tuje tuendelee biidhnillahi al-karim katika siku ya darsa yake. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.